Zaidi. Na kuna sura zingine imebakia kama ni jina moja tu. Hii surati Ghafir vile vile inaitwa surati Almu'min. Katika Qur'ani kuna surati Almu'minun na kuna surati Almu'min. Ukiona surati Almu'min upate kujua ni surati Ghafir. Kama vile unaposema surati Isra, vile vile inaitwa surati Bani Israil. Unaposema mfano surati Tauba, vile vile Mtume ameita inaitwa surati Al-Bara. Leo unaposema mfano surati An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath, inaitwa surati An-Nasr, lakini Mtume wa sallam vile vile ameita surati Tawdi', ni sura iliyokuja kumwaga Mtume. Hii idha jaa nasrullahi wal fath ndo sura ya mwisho iliyoteremka kwenye Qur'ani ikiwa kamili. Na hii sura ilipoteremka, masahaba ridwanullah alaihim walijua wakati wowote Mtume anaweza kafariki akaondoka duniani. Na mifano kama hizi ziko katika masura mengine. Kwa hivyo hii ni surati Ghafir na vile vile inaitwa surati Mu'min. Mwenyezi Mungu anasema hivi, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alladhina yahmiluna al-'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. الذين يحملون العرش ومن حوله, wale malaika wanaobeba arshi na walioizunguka arshi ya Mungu. Maana yake sio malaika wanaobeba arshi peke yake, na wale wengine walioizunguka arshi ya Mungu wanamsabih Mwenyezi Mungu na wanamuamini na wanafata vile Mola wao wanavyoamrisha, kisha wanawaombea msamaha.